Harusi nzuri ya Esther na Hamphrey. Ah, Rabai Makanzani na Ngare hoe. Harusi tuna Super Musa. Kumekucha, kumekucha, amkeni kumekucha. Haya njoni muione harusi. Waloalikwa wamefika na wasioalikwa wamefika, lengo kuishuhudia harusi. Haya, tuwashangilie, wamependezana Hamphrey na Esther. Haya, Esther wape kwa heri Mama Eleni naye katika harusi si harusi, harusi nzuri na tuishangilie, wamependezana Esther. Oh, Makanzani na Ngare, harusi nzuri na tuishangilie, wamependezana Esther. Mtoto pete ya furaha.
Kamare bona bebe.
Kumekucha, kumekucha, amkeni kumekucha.
Pole pole bae mtu noko taratibu.
Haya njoni muione harusi.
Sawa sawa.
Waloalikwa wamefika, wasioalikwa wamefika, lengo kuishuhudia harusi.
Meng'ara? Tumeng'ara. Hmm? Hmm? Mm.
Leo mzee tena mkaribishe Esther, ndiyo kazi. Kaka Mwamba na dada hivi leo ni pia Esther mashemeji. Harusi si harusi, harusi nzuri na tuishangilie, wamependezana Esther. Oh, Makanzani na Ngare, harusi nzuri na tuishangilie, wamependezana Esther. Mtoto pete ya furaha. Harusi nzuri na tuishangilie, wamependezana Esther. Solo.
Samba tseka kidogo. Ni harusi si harusi?
Ni harusi.
Ni shughuli, ni haja.
Ni haja hii.
Ni haja, si shughuli.
Ni haja hii.
Ni haja, si shughuli. Ni haja.
Ni haja hii.
Si shughuli.
Ambi.
Best man yuko wapi?
Best man yuko huko, tumemtia tafuta manjie kama amekuja.
Sasa hapa mambo inaendelea, yeye anafaa kwa hapa.
Kweli best
Ah,
wale nimeona pale nje.
Yule tumpeleka yule rauka.
Maana kule ni kwenda tena ni
Kule kuna.
Mungu amenichukua kutoka mwanzo mpaka siku ya leo, naona ni nzuri na ni siku yangu ya harusi. Kwa hivyo Mungu namshukuru sana kwa sababu aliyonipatia nguvu na kunipatia bibi yangu aniweke pete leo. Nasema asante sana. Changamoto nilizopata ni kwamba wakati tulitangaza hii harusi ilikuwa watu hawakuichukulia na uzito, lakini baadaye unaona watu wakaanza kuchangamka. Kwa hivyo unaona ni neema ya Mungu ndio ilikuwa imenibeba kwa ajili ya hii harusi, lazima ilikuwa ifanyike.
Mimi ndio best man wa ndugu yangu hapa. Na majina yangu kamili naitwa James Ndune na nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nimepatana na ndugu yangu ili kwamba tukaweze kusukuma hii gurudumu la kaweze kupata mwenzi wake. Ndiposa acha nikaweze kumsaidia hapo ili kwamba kaonekane nadhifu.
Mimi siku ya leo najisikia vizuri kabisa kwa sababu hii siku ni siku kubwa. Na pale nilipotoka mpaka saa hii ni mbali, maana mawimbi yalikuwa makubwa na yalikuwa mengi, lakini kwa Mungu ikawezekana.
Oh yes, Manu Bias.
Adesa. Tachizamiwa. Yeah. Ah, nimependwa tena.
Nimependa tena.
Ah, nimependwa tena.
Kwamba vigelegele basi jamani.
Wamependezana Humphrey na Esther. Harusi si harusi, harusi nzuri na tuishangilie. Wamependezana Humphrey na wake Esther. Makazani na ngani, harusi nzuri na tuishangilie. Wamependezana Humphrey na wake Esther. Makazani na ngani, harusi nzuri na tuishangilie. Wamependezana Humphrey na wake Esther. Mtoto piti ya furaha, harusi nzuri na tuishangilie. Wamependezana Humphrey na wake Esther. Solo saxo, hapo hapo, shughuli tunao hatuna. Kina mama oye, zegede, zegede, zegede. Harusi nzuri. Kumekucha, kumekucha, amkeni kumekucha, haya njoni muione harusi. Walioalikwa wamefika, wasioalikwa wamefika, lengo kuishuhudia harusi. Hapa mwamba na gani, hivi leo mmekuwa rasmi mashemeji. Harusi si harusi, harusi nzuri na tuishangilie. Wamependezana Humphrey na wake Esther.
Jeje kucheni kulo. DJ, twende pia.
Remix. Wewe tu kipenzi, nami nitakutunza siku zote, ili nifaidi penzi. Umenichanganya mama yo, unanimbisha hadi zangu, nitakupeleka utakapo, utawapuzia. Ni mimi pekee tu darling, unayezimikia. Nasikia baridi mimi, oh baby, honey, nasikia baridi mimi, namshukuru.
Oh yes, Manu Pius.
Adesa.
Ah, nimependa tena.
Ah, nimependwa tena.
Ah, nimependa tena.
Tarehe 19 patana na Mijikenda, sehemu za Nyali Nyali, karibu na City Mall. Nilirukaruka juu kama ndege, wanambia nimpe namba. Ghafla maulihama nikajipata nababaika kando yake.
Niwe dede sakulora moyo wangu, yani unanifaiza mimi kasere kangu forena tapatapa tarari balabala ukiza unipa dawa ya kutibu moyo wangu mimi.
Baby, baby, you know I love you. Haya ni pekeche.
Baby, baby, you know I love you. Tero na bembea polila bukahari mwazi wenwe
Nimependwa tena.
nadekezwa tasimanya niendeze
Nimependwa tena.
Zapolila bukahari mwazi wenwe
Nimependwa tena.
nadekezwa tasimanya niendeze.
Nimependwa tena.
Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Bwana ameifanya. Tumeingoja kwa hamu na ghamu, lakini siku ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mkuu jamani. Mimi namshukuru Mungu kwa yale ambayo amepata kuyatenda, kwa sababu katika safari hii ilipoanza tulimkabidhi Bwana na Bwana ametenda. Siku ya leo anaenda kuikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwanangu, unaenda kuanza maisha mapya. Mwanangu, vile nilivyokufunza, shikilia hivyo hivyo, upendo, upole na unyenyekevu. Makosano huwa yaja, lakini yajapo mwanangu, msamaha. Ukimkosea mumeo mwanangu, muombe msamaha. Ndio wanawake huwa wanaishi ndani ya nyumba. Unaponyenyekea hivyo, hata Mungu mwanangu atakubariki. Amen. Ni hayo mwanangu, na Bwana akubariki.
Nikupe jina gani?
Mama, mngakala kura mwisho. Oh, haya. Boss, boss, boss. Angalia nziba lenzi baba.
Kidogo. Asante sana. Yaani analalamika wazazi wake hawako hapa. Harusi ya Choni ya baena mena vi.
Surprise! Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa nimekuja na maua. Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yo, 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 nimekuja na maua, maua ya thamani. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la. Yeah. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda. Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu. Nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda. Nataka angalau wajue vile ninavyompenda. Wo, wo, wo. Nampenda. Hey, hey, hey. Kweli nampenda. Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu. Tumekuja leo Bwana na maua yetu ya sifa Bwana, ya kukupamba wewe Bwana. Usifiwe. Surprise! Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa nimekuja na maua. Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la. Yeah. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda. Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu. Nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda. Nataka angalau wajue vile ninavyompenda. Wo, wo, wo. Nampenda. Hey, hey, hey. Kweli nampenda. Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Fikisha hapa. Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako.
Kwa heshima ya Mungu naomba mchungaji utusamehe kama tumekukosea, lakini najua saa ile Mungu alikuwa amepanga hizi harusi ziozwe, nafikiri ndio imefika. Basi wacha nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha mwenyeji, mchungaji wa nyumba hii, ili aweze kuchukulia kuanzia pale. Asanteni, poleni kama nimewakwaza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Amen. Mungu ni mwema na kila wakati. Najua umeshangaa, mchungaji wa nyumba hii ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa hapa, najua tu wanadamu tuna zile hali za kibinadamu, wakati mwingine kwa hivyo ikiwa umeshikwa na hali za kibinadamu, teremka tu huko chini polepole, kuna maji huko, mambo yatakuwa sawa sawa. Amen. Nasi
La Yesu tunataka kushukuru. Ni wewe ndiwe uliyepanga tangia mwanzo, wakati ulipomuumba mwanadamu, hatimaye ukasema ya kwamba Adamu si vyema akae peke yake, na ukamfanyia msaidizi.
Tambua wachungaji ambao katikati yetu, ili tukishawajua ni kina nani, nikiendeleza huduma hii tashirikiana. Wamekuja mkuje hapa tuweze kuwajua wametoka wapi ili.
Mchungaji wa kanisa hili la Divine Love chini ya huyo Pastor Mazungu. Karibuni.
Kwa neema ya Mungu, mimi ni mchungaji wa Redeemed Gospel Church pale Rabai Shikadabu. Bwana awabariki.
Sifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi kwa jina naitwa Kasisi Samson Chivasi Chai. Mimi nasimamia kanisa la Gandini Pefa Church, kama unakwenda Bagamoyo upande huu, baada ya Chiferi hapo mbele.
Majina yangu ni Mchungaji Galiba, nikiwa kanisa ya kule Ngare tunaita Shilo Pefa Church, ikiwa ni branch ya kutoka Gandini. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa hapa
Mungu atubariki sana. Asante.
Bwana asifiwe. Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Kwa majina ni Pastor Kenneth Munga. Niko pale Belida nikihudumu na Vision for Everlasting Life Ministry. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikiwa hapa mimi ni mchungaji wa Life Deliverance pale Ndunduni. Pia nikiwa hapa ni pastor wa bibi harusi wa Chonyi Yombo, hiyo bibi harusi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni George Chibindo, nikiwa nasimamia kanisa pale la Kazameni chini ya mchungaji Reverend Festus Mungule SK. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Gaya, mhudumu wa PEFA, kanisa ni Tumaini.
Napewe sifa. Nami naitwa Pastor Madam Mary. Hilo jina tayari unajaza, si ndio? Niko pale Mazeras Divine Love kishirikiana na mchungaji Mazungu. Wanaofunga ndoa wote ni watoto wangu wote. Kwa hivyo nimekuja kushuhudia kabisa ndoa zao, na Mungu awabariki sana.
Asanteni sana wachungaji. Mimi pia niko na mke wangu mahali hapa. Acha tuonyeshe mkono pale alipo. Kuna ule master of ceremony kwamba masaa ya Mungu ndio yaliyopangika. Mimi nataka niongee maneno machache sana. Sasa sijui kama ni kwa ajili yetu wote, lakini haswa kwa ajili ya wale ambao siku ya leo wametuleta mahali hapa. Tumekuja mahali hapa kushuhudia, kufurahia, kuwa wa baraka na kuwatia moyo wapendwa ambao waliamua kuishi pamoja. Bwana asifiwe. Waliamua kuishi pamoja katika maagano yao. Walipatana, wakakubaliana na wakaamua waishi pamoja. Bwana asifiwe. Maana kulingana na maandiko kitabu cha Malaki mlango wa 2:14 inasema kwamba wakati walipokubaliana Mungu alikuwa shahidi. Reverend, ni hivyo ama? Haleluya. Na kwa sababu hiyo nataka tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 fungu la 58, the last verse. Mstari ule wa mwisho kabisa. Kuna maneno pale Paulo alikuwa anaongea, na maneno yale naona yanatufaa haswa wale ambao siku ya leo mmesababisha sisi tuje. Bwana asifiwe. Ni jambo ambalo tumekuwa nalo na tumelifanya kama ishara ya shukrani kwa kuwa Mungu ametuweka pamoja, ametuweka hai ili kwao waseme asante Mungu kwa baraka ambazo Mungu amewabariki, ndio maana ametushirikisha. Bwana asifiwe. So kwa sababu hiyo mstari wa 58 ni mahali nataka tukaweze kuongea. Mr. Cesaria. Nashindwa shangazi yake yuko wapi? Ni vile sitamtaja maana shangazi. Wewe shangazi, huyu bwana harusi mbona hajakula huyu? Bwana asifiwe. Ina maana katika kupangia harusi yake kuna venye ameshughulika ili harusi yake iwe nzuri, ili iwe sawa sawa. Mambo mengine akasahau, mpaka kula mjamaa amesahau, kulala halali kwa sababu ya harusi ya siku ya leo.
Kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru ewe Mungu, maana umbali huu na moja aseme amen.
Asanteni sana. Kadri ninapoenda kusimama, nataka nimwite Pastor Kurwa, na Pastor Kurwa tafadhali.
Ni harusi lakini hii ni ibada, ndio maana neno liko hapa, na kama neno liko hapa kumekuwa na sifa, na kama sifa zimekuweko pia kutakuwa na kutoa sadaka.
Alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Na kusamehe, nisamehe mpenzi, nisamehe. Mambo haya matatu yawe ngao, timiza ahadi ya ndoa.
Wameamua kudhihirisha pendo lao mbele za watu, kuthibitisha agano lao mbele yetu sisi wote. Bwana asifiwe. Walishafanya hatua zote za kisheria za kuunganishwa za nchi yetu ya Kenya. Kilichosalia leo sisi ni kuwabariki. Bwana asifiwe.
Amen.
So hatutaenda ati tuulizane ni nani anazuia, ni nani anapinga. Maana ningependa waweze kusimama. Simameni nyinyi wangwana, Mohamed, Emanueli, James, Dickson na Humphrey, simameni tu. Nyinyi simameni pamoja na wasimamizi wenu. Doris, alafu tuko na Fatuma, tuko na Priscilla, tuko na Dorothy na tuko na basi mbona tamu na vigelegele. Bwana asifiwe. Hebu salimia huyo jirani yako hapo usikie. Salimia huyo jirani yako hapo. Na umwambie pongezi, mwambie pongezi. Mwambie pongezi. Wako hapa. Si tuwashangilie pia, tumshangilie huyo. Mzee, una la kusema wewe?
Ni furaha, amani kwa kuwa Mungu ametenda.
Amen. Amen, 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 amen. Asante sana. Mzazi wa Humphrey? Mzazi wa Humphrey yuko? Haya. Wewe ndio utaongea ama ni mama ataongea kule? Maana naona simama pia wewe hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We have, we have not. We have, we have not. Mimi wacha nishukuru kijana huyu kwa hii hatua ambayo amechukua. Nilitamani sana achukue hii nafasi ili yule mama awe na uhuru wa kujitambia. Sasa hivi mama, naomba ujitambie sasa, ujue mimi nimekuja Ngare rasmi. Nasikia mwanangu Kifere, nataka nikwambie sasa mambo ya kusema huyu ni Mwadaha, shughuli za Mwadaha tu peke yake ndio aje hivi, mpaka utombe ruhusa ndio aje huyu. Sasa mwanangu, nakushukuru mwanangu kwa hiyo hatua ambayo umesukuma kijana, na kijana tumekuwa naye kwa muda, nimemshauri kwa muda sana. Tukitoka Mombasa namwambia mwanangu, kwani ni lini? Ni lini? Ni lini? Tulivyomaliza harusi ya mdogo wake akasema, baba, na mimi niko ndani. Na leo kusema kweli, sincere speaking, I'm very pleased with this boy. Manake amereform hata vile mambo yake yamekuwa ya utu uzima. He thinks, yani anafikiria mambo ya future. Manake hata yale ambayo amefanya, kusema kweli, ni Mungu. Ni Mungu. Harusi tungeondolea kule, lakini kwa uwezo wa Mungu amejitahidi mpaka amekuwa na kwake. So pale kwake nimesema kuanzia sasa wale watu wa kule upande ule wa mwanangu mnapaita Ngare B. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama, ninaomba kuanzia leo shughuli za kule Ngare sasa ni zako, hata kama mumeo hayuko wewe unamwakilisha. Asante mchungaji.
Asante sana. Mwana Humphrey anakuangalia kama utachoma, lakini sawa.
Jere amba senango asena. Vinyama za vinyama. Aya.
Ameniambia pastor, kuna mayokuria na vizazuzi. Tumejua ni kwa nini, tumejua ni kwa nini. Bwana asifiwe. Harusi tunayo. Haya, wacha tumalize. Acha tumalize na Humphrey na Esther, eh? Sawa. Haya. Humphrey, ukiwa hapa mbele za Mungu na mkutano huu, utakiri hadharani kuwa Esther ni mkeo na kwamba ni lengo lako kuishi naye katika agano la kibiblia la ndoa?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Utasema pia kwamba utampenda wakati wote, utamtunza na kumheshimu, utamfariji na kumlinda, na ukiwaacha wengine wote utakuwa mwaminifu kwake huyu tu, maadamu nyote wawili mnaishi.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Haya, ukiwa hapa mbele za Mungu na mkutano huu, utakiri hadharani kuwa Humphrey ni mumeo na kwamba ni lengo lako kuishi naye katika agano la kibiblia la ndoa?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Utasema pia kwamba utampenda wakati wote, utamtunza na kumheshimu, utamfariji na kumlinda, na ukiacha wengine wote utakuwa mwaminifu kwake huyu tu, maadamu nyote wawili mnaishi.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Haya, peana kipaza sauti. Nataka niendelee mimi, semaje? Usiniangalie mimi, nataka niendelee. Nifanyeje? Niurire. Haya, na urira ziurira karena. Ati niurire hu? Unajua uanzie wapi? Haya. Patie microphone. Mimi Humphrey
Mimi Humphrey.
nakiri, cho mwangalie. Wewe mwangalie kwa macho. Kama yasema ukweli ama ya kudanganya hapa. Sawa? Mimi Humphrey nakiri mbele za Mungu na mkutano huu kwamba wewe Esther umke wangu wa ndoa, nitakuwa nawe tena sitakuacha katika mema au mabaya, katika utajiri au umaskini, wakati wa ugonjwa au wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha,
Mimi Humphrey nakiri mbele za Mungu na mkutano huu kwamba wewe Esther umke wangu wa ndoa, nitakuwa nawe tena sitakuacha katika mema au mabaya, katika utajiri au umaskini, wakati wa ugonjwa au wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapokututenganisha,
kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu.
Na hii ndiyo yamini yangu kwako,
Na hii ndio amini yangu kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme,
Mimi Esther nakiri mbele za Mungu na mkutano huu kuwa wewe Humphrey mume wangu wa ndoa, nitakuwa nawe tena sitakuacha katika mema au mabaya, katika utajiri au umasikini, wakati wa ugonjwa au wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi, nikuheshimu na kukutii katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu.
nakiri mbele za Mungu na mkutano huu kuwa wewe Humphrey umume wangu wa ndoa, nitakuwa nawe tena sitakuacha katika mema au mabaya, katika utajiri au umaskini, wakati wa ugonjwa au wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi, nikuheshimu na kukutii katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu. Na hii ndiyo yamini yangu kwako,
Na hii ndiyo yamini yangu kwako, kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi, kwa mkono wako Baba umenibariki. Umenihurumia mimi, umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi, kwa mkono wako Baba umenibariki.
Ya leo kwa ajili ya mkutano huu, kwa sababu tukapate kuwa mashahidi wa agano ambalo Baba wewe ulikuwa miongoni mwao, na leo Baba sisi tumekusanyikana hapa tukapate kuwa mashahidi wa agano hili. Na Baba, mbele zako na mbele zetu kumeletwa pete kama ishara ya alama ya agano ambalo Baba wameweka mbele zako wapendwa hawa. Kakubali Bwana pete hizi zikatende kazi Bwana ambayo na kusudi ambalo wao wenyewe wamekiri mbele zako na mbele zetu. Wasaidie Bwana napotimiza agano hili kupitia kwa pete hizi kapate kuwakumbusha kila wanapoishi pamoja kwa utukufu na heshima na uaminifu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Naambia ni mkono gani? Mimi sijui, wewe ndio. Kwa sawa? Uko ndani kabisa kabisa. Haya. Mimi Humphrey nakupatia pete hii kama ishara ionekanayo kuwa wewe Esther umke wangu, jinsi nilivyo na kwa vyote tulivyo navyo, na kuheshimu.
Mimi Humphrey nakupatia pete hii kama ishara ionekanayo kuwa wewe Esther umke wangu, jinsi nilivyo na kwa vyote tulivyo navyo, na kuheshimu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
Mimi Esther nakupatia pete hii kama ishara ionekanayo kuwa wewe Humphrey umume wangu, jinsi nilivyo na kwa vyote tulivyo navyo, na kuheshimu.
Mimi Esther nakupatia pete hii kama ishara ionekanayo kuwa wewe Humphrey mume wangu, jinsi nilivyo na kwa vyote tulivyo navyo, na kuheshimu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba
Vigelegele basi. Basi waoneshe wale wanaonyesha vipi hapo? Sawa. Sawa. Aha. Haya.
Cheza naye.
Agano lao ama yamini yao na kujithibitisha katika maisha ya ndoa. Hivyo tunataka tukaweze kuwaombea.
Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani Yesu? Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu.
Sisi tukiwa mashahidi.
Nikupe jina gani?
Na leo nawatangaza wao kuwa wale waliounganishwa na Mungu, mwanadamu yeyote asiwatenganishe kamwe. Naomba tutoe matangazo alafu mchungaji.
Siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo ipo sweetie,
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tulee
watoto wazuri. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu.
Haya, tunakula mziki polepole, mziki polepole, tukingojea kunao mengi wako nyuma na Nissan wanakuja, na tucheze tusichoke jameni, wakifika tu wale.
Harusi tunayo jamani. Wapi vigelegele, wapi vigelegele?
Pisha, pisha njia, pisha njia watoto, pisha njia watoto, hautuoni. Pisha njia, pisha njia.
Watoto mkae kando, watoto mkae kando tafadhali, njia pale.
Harusi tunayo, hatunayo jamani.
Jameni, leo ni vigelegele. Mungu upo.
Acha acha acha.
Yes.
Tunayo, tunayo.
Yes. Na chini chini Humphrey. Yes, hizo hizo. Nenda kama hivyo. Siku ni yako Humphrey.
Wape, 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 wape Humphrey, wape.
Hakuna kama hii tena. Twende, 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 twende.
Wamenuna kweli yani.
Yes.
Ah, nyinyi. Ah. Ona kama lipstick fresh.
Tucheze, tucheze sote jamani. Mungu ni Mungu jamani. Haleluya, haleluya.
Wape, wape, wape Humphrey, wape, wape.
Yes. Hiyo hiyo mzee wangu.
Esther wape, Esther wape. Ona kazi hiyo.
Ni yeye tu.
Amependeza hajapendeza jamaa?
Yes. Wanapendeza ama hawapendezi?
Tunayo, tunayo.
Tunayo. Humphrey Kalamberezo mtole. Humphrey simamberezo mtole. Simamberezo mtole. Ya chini chini Humphrey.
Wape, wape Humphrey, wape.
Hivi, yes. Hiyo ndio furaha.
Mambo yako hayo, mambo yako hayo.
Cheza, cheza.
Mambo yako.
Yes. Hii ni siku yako Humphrey.
Unaje hapo?
Hakuna siku nyingine kama hiyo.
Waonyeshe, waonyeshe.
Yes.
Esther leo hatoshi leo. Esther leo hatoshi Esther.
Hatoshi kabisa.
Tunayo.
Tunayo jamani, tunayo.
Humphrey wape, Humphrey wape. Kazi kwako, kazi kwako. Ona kazi hiyo. Kwa.
Hii ni siku pekee ya Humphrey.
Santa. Esther pokea.
Hakuna siku kama hii tena.
Esther pokea, Esther pokea hapo. Kabisa kabisa.
Yes, yes, yes. Yes. Bibi harusi, cheza, ni siku yako. Bwana harusi, cheza, ni siku yako. Hebu rusha. Haya, Humphrey, cheza.
Harusi tunayo, tunayo.
Kuja mbele. Wewe.
Asante. Asante. DJ kidogo. Haya, harusi tunayo, tunayo jamani.
Tunayo, tunayo.
Mungu aweze kuombea harusi hii kwa sababu tumeona mkono wake Bwana kutoka pale Chonyi kuja mahali hapa kufika salama, imegharimu mkono wa Bwana. Wacha tumuinue mtumishi wa Mungu aweze kutuombea, alafu tuweze kuendelea. Karibu mtumishi.
Utukufu tunakuregeshea. Na sasa tumefika hapa tukiwa ni wazima, tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Tumeomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Amen. Kwanza kabla Kukaribisha kwa sababu ya hawa wageni wako na haraka, wanataka kwenda, hata tumewapa kuwaregesha. Wacha wasalimie, ni mfanyikazi mwenzake, bosi wake, wacha wasalimie kwa sababu anaenda kwa haraka. Kama kuna kitu zawadi aongee nao, wacha hilo, alafu ndio tukaribishe.
Haya, halafu yule ambaye ametengwa ajipange tafadhali. Baada ya hiyo zoezi tutakuita, kwa sababu ni kawaida kukaribishwa, na tueleze matangazo kidogo.
Karibuni wageni, karibuni. Naomba wageni tuwape kipopolipo ama kipaza sauti, kama mko na lolote mkaweze kuongea kwa sababu ya
Ongea kidogo.
Wapendwa, mjambo? Mjambo tena. Nafurahi sana kufika mahali hapa kwa ndugu yetu kwa sherehe hii. Nashukuru sana kwa makaribisho yenu. Mungu awabariki sana. Tunaye zawadi kidogo tumemletea ndugu yetu hapa Humphrey, tunataka kumkabidhi.
Haya, asante sana, tuwapigie makofi basi jamani.
Hawa wageni ambao mmewaona ni watu ambao wamenitoa kutoka mchangani, wakaniambusha juu, wakaniinua. Fidel, asante sana. Asante mzee. Hawa ni wazee wangu wameniinua sana. Fidel, karibuni bwana. Asanteni sana.
Tusikize hotuba kidogo.
Hii Kiswahili kidogo inanitatiza, lakini wacha nianze kusema assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mko wazima? Sasa kwa ndugu yangu mimi nimefurahi sana, kupongeza sana.
Wazima kabisa.
Congratulations and may God bless this union.
Asante sana. Amesema amempongeza, anasema Mungu ambariki. Tupige makofi basi jamani. Kutoka huko kuja mpaka huku. Very good. Ya. Asanteni sana. Picha safi kabisa hiyo. Haya. Napigana pambaja hapo na bosi wake. Muhimu kabisa. Wengi wanafanya kazi mbali mbali, lakini hatujaona matajiri wakija kwa hizi shughuli, lakini huyu wamesema lazima aje hapa. Situpige makofi basi jamani huyu. Tunayo. Wewe tochona mtu mweru bele kuza harusini beba loleto wao. Kaza kamara, lakini Humphrey nitihenda mpaka kuza. Tumuongeze makofi basi jamani huyu. Asante sana. Haya.
salama.
Mimi nawashukuru sana kufika kwenye kumaliza maliza hii shughuli ya mdogo wangu. Karibuni sana, mjikute mko uhuru, mjikute mko huru. Sina mengi isipokuwa tu langu ni kuwakaribisha, na hapa baadaye tunaendelea mpaka kesho. Kwa hivyo karibuni sana, kesho sote ikiwezekana. Asanteni.
Yesu asifiwe sana.
Asante. Amen.
Tunachojua hii hata si kuamini, tunajua ya kwamba wamechoka na wana njaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipe Yesu.
Asifiwe Mwokozi.
Tukiwa nyumbani katika hali zetu za kawaida, hata kama bibi na bwana wote wanafanya kazi, lakini wakifika nyumbani kuna yule anatangulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wanapojitayarisha, ninaomba tufunge macho tuombe kwa ajili ya kipindi kule mkapuni akitafuta mboga. Esther akatangulia nyumbani. Kwa hivyo ninamuita Esther atangulie nyumbani. Esther
Ona kazi hiyo. Sasa tunayo.
Kumekucha, kumekucha, amkeni kumekucha,
Humphrey jipange, Humphrey jipange. Esther akifika ni wewe tu.
Walioalikwa wamefika, wasioalikwa wamefika, lengo kushuhudia harusi. Tuwashangilie, wamependezana, Humphrey na Esther. Esther wape kwa heri, Mama Eleni naye Auntie Clara.
Kabisa. Ndugu yetu Salim na Nicholas, hawa wamebobea upande wa picha sana hawa.
Wasioalikwa wamefika, lengo kuishuhudia
Ukitaka namba zao pia nitakupatia. Ni ndugu ambao tumefanya nayo katika upande wa picha miaka ile 80.
leo mzee
Wako pale Mazera, ndio wana studio yao pale.
Esther mkaza
Ukitaka mambo ya picha hapo utosha hapo. Tunayo.
akamwamba na gani hivi leo mmekuwa rasmi mashemeji. Harusi si harusi, inatosha,
Wape Esther, wape. Toshi leo Humphrey wewe.
Makazani na ngara, harusi nzuri inatosha, wamependezana na wake Esther. Mtoto pete ya furaha, harusi nzuri inatosha, wamependezana na wake Esther. Solo saxo, habo habo, shughuli tunao hatuna kina mama oe, zegede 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 zegede,
Harusi tunayo. Esther huyo.
na ngarenye shughuli tunao hatuna,
Imegeuka kabisa. Amefika nyumbani kwake.
harusi si harusi, inatosha, wamependezana.
Esther amefika nyumbani kwake. DJ, tafadhali.
DJ, DJ. Bonyeza kidude, bonyeza kidude DJ.
Sasa Esther anaangalia jinsi nyumba alivyoiacha, je, iko vile vile? Unajua wakati ni wakati wa vumbi, kwa hivyo anaangalia nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alikwe Yesu, alikwe Yesu.
Asifiwe. Amina.
Vivi ahendazho ndizvo vilivyomuhenda ta.
Ni
Bwana Yesu asifiwe sana. Kala ureka vimufwahira ye Humphrey kafukangarire ha.
Atani fisho.
Sasa Esther anaangalia nyumba yake, anaiona ni safi, anaangalia jiko lake. Halafu kule naye Humphrey anakuja. Humphrey ndio huyo anakuja.
Haya, namlaki mkewe. Namlaki mumewe. Anachelewa hivyo.
Mama Eleni,
Na mimi kisha nindafika vipi? Ulimwengu ahiko. Alafu na ya muzini mulumangu chalewa chalewa kidogo.
Haya, kazi hiyo, kazi hiyo.
Unaona hiyo kazi.
Tunayo, tunayo. Ona. Esther na Humphrey. Leo ni leo. 20 Disemba 2025.
harusi nzuri na tushangilie, wamependezana na wake Esther.
Bye. Asante, asante. Tunayo, tunayo jamani.
Kumekucha, kumekucha, amkeni kumekucha, haya njoni muione harusi. Wala walikwa wamefika na wasioalikwa wamefika, lengo kuishuhudia harusi.
Esther anamkaribisha mume wake.
Mzee Tuma Shesta ndiyo kaza.
Wanasalimiana kwa upendo. Haleluya.
DJ tosha, DJ tosha.
Amen. Siku hizi kuna jua, tuone kama atamfanyaje. Ambola kuko ana kihu,
Kihu ni chiru chirabai.
ana chiru, yuna chiru, anampa mazi mulumewe.
Sawa sawa, endelea tu.
Nakwacha kubwira tamimana na halwa kuraha.
Kisema Kigiriama mimi na tafsiri.
Thank you very much. Haya, Humphrey naye anatabasamu huku akimwangalia mke wake, anasema hakika amependeza. Unaona shamlolasha we. Wanatutia machungu.
Na Na ubusha chai huu.
Amen, amen. Anamwambia karibu Humphrey nyumbani, pole kwa kuchoka. Karibu, karibu, karibu. Humphrey naye amefurahi, amesema asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wako nyumbani, tunataka kuona Humphrey akiwa nyumbani ni boss au ni mwenye nyumba? Mwenye nyumba ambaye yuko na msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wako nyumbani kwao, wamefika ni jioni na wanataka wafanye haraka haraka ili waende wajipumzishe. Haleluya.
Amen.
Haya, anaamba nzokuno za kita cha kutama. Haya, mtafsiri wangu.
Namba jita vya kuhama vya mtswano.
Munaona cho chakurya. Anamanya kugita hedu kamanya. Asimanye kwano ni nani mwana wa Helen Grace. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Makofi kwa Mama Helen. Makofi mazuri. Amen. Kana kufundishirwa kugita shoria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo chakula kimeandaliwa vizuri na Esther amekuja mapema mapema akaandaa chakula. Sasa wanataka kuserve, wanaangalia chakula chao, lakini kwa mbali wanaona wageni wao ndio hao wanakuja, marafiki zao wanaopendana, best couples wanakuja, ndio hao pale wameshuka kwa gari yao pale, wanakuja huku wakina Humphrey wanaendelea kutayarisha jiko lao.
Naomba sifa zikufikie pale kwenye kiti cha enzi ulipokaa.
Tunayo jamani.
Naomba sifa zikufikie Baba yangu pale kwenye kiti cha enzi ulipokaa. Oh, naomba sifa za moyo wangu zikufikie pale kwenye kiti cha enzi ulipokaa Baba. Haleluya. Nakaa na tafakari matendo yako Mungu wangu, yananishinda kuyaelewa. Na tafakari yale ulionitendea, yako juu ya ufahamu wangu. Uzuri ulionao Mungu we haupimiki kibinadamu. Yale ulionitendea, nani angenitendea kama si wewe Mungu?
Wageni wanakuja hawa, wanaendelea wanaoshana mikono. Tunaona hiyo kazi usafi.
Nani angenionyesha kama si wewe Baba yangu?
Karibuni sana wageni.
Nilipoandaliwa aibu niaibike, ukaniletea utukufu unifunike. Nani kama wewe? Waliposema ni mwisho wangu, nimepotea, Mungu kaanzia pale kunipa.
Haya, asante DJ, asante DJ, asante DJ. Patie mama nafasi aendelee.
Asante, wageni wamekuja, karibuni sana.
Karibu.
Kila mmoja achukue nafasi yake huku. Humphrey anasema karibuni na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo smile ya Humphrey inaonyesha ya kwamba hii nyumba iko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni wakati wa kukata au kuandaa chakula, na tunaona jinsi ambavyo wanashirikiana. Wanakata keki yao, chakula chao cha kwanza. Chakula chao cha kwanza. Kwa hivyo wanaandaa. Sijui kama huyu Mama Esther huwa anaomba kule jikoni au mpaka aweke chakula kwa meza ndo aombe. Kila mmoja yuko na taratibu zake. Kwa hivyo Esther, huwa unafanyaje? Unaombea jikoni ukileta watu wanaendelea kula au unaombea kwa meza? Vizuri sana, endelea.
Shahidi meta mimi.
Shahidi anaombea pale mezani, alikuja akaomba chakula, tulikuwa tuko hapo mezani.
Amen. Mpigieni makofi. Haya, sasa wanaendelea kuserve chakula, wanakata waweke kwa sahani ndio waombe. Makofi, makofi, makofi. Tupate muziki taratibu wa kukata keki. Ehe. Vizuri sana. Kwa hivyo wanaendelea kukata keki, wanaandaa chakula chao, wanaonyeshana ufundi wao. Ehe. Vizuri.
Bwana, tunakutukuza, tunakuinua, maana hakuna kama wewe. Weka mikono yako juu. 1, 2,
Harusi nzuri ya Esther na Humphrey. Rabai Makanzani na Ngari hoye, harusi tunayo
Sala ukifika nyumbani uwe big boss. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifika nyumbani kama wewe ni boss, alafu ukitoka hapo unalalamika, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona hiyo kazi. Aya Humphrey bendo ako mbere mbere, manana manya faida ya kusaidia muche weni noni. Na dai besi manana mani visho shenye.
Nivisho.
Tuwashangilie, wamependezana Humphrey na Esther. Esther wape kwa heri, Mama Eleni naye Auntie Clara. Harusi si harusi, harusi nzuri na tuishangilie, wamependezana Humphrey na wake Esther. Makanzani na Ngari,
Esther ameuliza kubariki chakula, kwa hivyo DJ.
DJ kidogo. Esther naombea chakula tafadhali.
Tuamini na tuombe. Asante Mungu ni kwa ajili ya wakati saa hii na Baba, umetuwezesha Baba katika shughuli zetu mbalimbali, hata tumefika nyumbani. Tazama mbele yetu kunayo riski Baba, naomba Baba ukapate kuibariki, ukaitakase, endapo kuitumia ikapate kutufaa katika miili yetu, na kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikwe Yesu.
Asifiwe.
Aliyeandaa chakula ni nani? Ni Esther. Sasa anakaribisha mume wake. Sijui chumvi iko sawa sawa. Anajiamini katika vipimo vyake wakati wa mapishi. Kwa hivyo tunataka tuone jinsi ambavyo Esther atamkaribisha mumewe akimwambia karibu chakula. Mama huyo mulumealo lwandani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mulumealo lwandani. Ehe, haya haya kitaiti hicho. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Humphrey vipi?
Niko sawa.
Kucha, amkeni kumekucha, haya njooni muione harusi. Walioalikwa wamefika, wasioalikwa wamefika, lengo kuishuhudia harusi.
Wazazi wanafurahi, wamepewa chakula cha hivi jioni, lakini wanasema sisi huwa tunarauka kazini. Kwa hivyo hii ni leo ramachero.
Esther wape kwaheri,
Wanawapatia akiba ya kesho wazazi wao.
Harusi si harusi,
Tuangalie pande hii.
Makazani na ngara, haya njooni muione
harusi. Pole.
Walioalikwa wamefika, wasioalikwa wamefika, lengo kuishuhudia harusi.
Wachungaji, mchungaji wa Humphrey, tafadhali njoo hapa mbele. Hizi mazuri.
Mama. Ehe.
Kama mchungaji, mnaonaje? Huyu ni mchungaji. Uweje? Mchungaji, takamba nina muchangu haha, hinayo mupeni kipande. Haya, endelea we.
Songelea, songelea mama.
Nitakushukuru.
Haya. Mama, angalia, mama, shika uangalie picha.
Chukua tosi hizo.
Ngoja kidogo, ngoja.
Mashangazi.
Haya. Haya. Bibi harusi wote msubiri. Haya.
Mashangazi wasonge mbele pia. Sema wageni wetu waheshimiwa. Na mimi nami kala unahala kuko nikabesi kopoli nipate keki. Amen.
Haya, kama tunamaliza maliza.
Vinafaha. Hapa mbele. Hao ndo mache. Kala munaraja kutsamirwa kuku be jambo la kurya.
Nawe ongeza heshima na
Ndugu wa Humphrey, wakubwa wa Humphrey, kwa heshima ya Humphrey amewaomba mje mlishwe keki.
Tufike leo
hii. Sasa wewe ni mimi, mimi
Kala wo nduguye Humphrey, uche mulume udzangwa udze haha.
Rafiki yangu, sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, we ndo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa
Si vizho, manarya na mananwa.
Na tule.
Kama teza kujenga vibanda ni majenge, mana vinatosha.
Haikuwa rahisi tufike.
Asante sana, asante sana kwa moyo mkarimu mlio nao.
Ndiyo siku yetu muhimu ya
Dada za Humphrey siwaoni hapa.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Munangwa mudze, te bwana harusi anakugolozera mukono. Sikala ndimi mino.
Tuwe pamoja.
Yaani, mahendzo ga Humphrey ni ga kuku. Akipata ut'u mpaka hakikishe aryahu andziye madzarya. Ela si here banda rikipata rinathuwa kutota kare k'arilola andziye.
Tufike leo hii.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo.
Amen, amen. Tujifunze hapo. Za Esther pia wasonge karibu.
Karibu hapa.
Ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu hujaa upendo, wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote, hata na Mungu.
Mandugu Moses yuko wapi? Kwani Noesa wajalwa bila ndugu akiche? Keni yuko wapi? Mwamaja, Kekeshe,
Ni siku yetu, siku
Abbas.
Ni neema yako imenibeba. Ni neema, neema.
Mzee Albert Juma, kwa heshima unaulizwa kufika hapa. Albert Zoka.
Ni neema yako imenibeba. Ni neema, neema. Ni neema yako imenibeba. Ni neema, neema. Ni neema yako imenibeba. Mungu uliyeumba dunia isiyokuwa na nguzo, tunaiona imesimama, hatujui imeshikiliwa na nini. Wewe ni mkuu sana kuliko vitu vyote.
Kuchelewa wanaulizwa wafike, pamoja na wale ambao wanafanya kazi na Esther, walimu wanaulizwa kufika hapa. Wale ambao
Uliyeumba dunia isiyokuwa na nguzo, tunaiona imesimama,
Tunaendelea kumalizia. Hao ni wafanyikazi wa Esther. Esther anaishi vizuri kule kazini, anapendwa, nasi tunaona wanapendwa, anapenda, yuko na ushirika mzuri na wenzake. Karibuni sana,
Bado natafakari,
msiwaone hivi hao,
kuna mahali nimepita,
wameleta na zawadi kubwa nzuri.
Kuna vile nimepita, sijui nimepita. Kuna mahali nilikutana na simba wakali, lakini nilipita, Baba, sikujua nimepitaje. Kuna mahali nilikutana na nyoka wengi, lakini nyoka wa shaba Yesu akawameza wote.
Watoto tafadhali,
Kuna mahali nilichoka, nilichaka, Baba, sikujua nimepitaje. Kuna wakati nilihisi niko peke yangu, Baba,
Asante sana, asante sana.
Zikufikie pale kwenye kiti cha enzi ulipokaa Baba. Haleluya. Nakaa na tafakari matendo yako Mungu wangu, yananishinda kuyaelewa. Natafakari yale uliyonitendea, yako juu ya ufahamu wangu. Uzuri ulionao Mungu we haupimiki. Oh. Naomba sifa za moyo wangu zikufikie pale kwenye kiti cha enzi ulipokaa Baba. Haleluya.
Oh, naomba sifa za moyo wangu zikufikie pale kwenye kiti cha enzi ulipokaa Baba. Oh, haleluya. Nakaa na tafakari matendo yako Mungu wangu, yananishinda kuyaelewa. Natafakari yale ulionitendea, yako juu ya ufahamu wangu. Uzuri ulionao Mungu wetu haupimiki kibinadamu. Yale ulonitendea, nani angenitendea kama si wewe Mungu? Upendo ulonionesha, nani angenionesha kama si wewe Baba yangu? Nilipoandaliwa aibu niaibike, ukaniletea utukufu unifunike. Nani kama wewe? Waliposema ni mwisho wangu, nimepotea, Mungu ukaanzia pale kunipa mwanzo mpya. Ni wanadamu tu wanaonaga sawa kuona mwingine anaharibikiwa. Tena wanadamu wengine wanapenda kuona mwingine anapotea, lakini wewe Mungu hauko hivyo. Hautaki kuniona na huzunika, furaha yako kuniona na furahi. Haupendi kabisa nipotee, ndo maana ulikuja toka mbinguni uniokoe. Nani kama wewe? Nakupenda. Hivi ni nani kama wewe Mungu wangu? Natafuta kama wewe simuoni, naulizia kama wewe simuoni, sijaona kama wewe Bwana, kama
Hiyo ni ya chama hiyo, wanachama, wanachama hao.
Kumekucha, kumekucha, amkeni kumekucha.
Haya, Bruno, Bruno, dramu la maji hilo.
Walioalikwa wamefika, wasioalikwa wamefika.
Haya, asante sana, asante sana. Haya, asante sana, asante sana. Haya, tupate wengine, tupate wengine. Napokea bahasha pale ya pamoja. Asante sana. Haya, marafiki. Asante, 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 asante.
Mama angalia.
Haya, asante, asante, napeana bahasha watoto wake. Asante sana. Wanabariki mama, amefanya jambo jema. Asante sana. Watoto wazuri kabisa. Wanampongeza dadi na mami. Amefanya jambo la busara kabisa. Mama mdogo. Asante sana mama mdogo huyo hapa anapeana zawadi yake. Asante sana mama mdogo. Na hawa ni ndugu zake kama sikukosea. Very good, wanampongeza, anapigana pambaja pale safi sana. Humphrey leo. Meno yote yanaonekana, jino la furaha. Asante sana, asante sana. Unampongeza, amefanya la maana kabisa kabisa. Very good. Haya, napokea picha hapo safi. Very good. Hapa Martin tuache Mr. and Mrs. Classmates hawa pale Kasini Primary 1970s hapo. Na bwanake Auntie Clara na bwanake wenu. Haya, auntie mwingine ndio huyo. Anabariki Asante sana. Oh, be blessed. Haya, napeana bahasha hapo mama. Haya, ndugu yake. Haya, sawa. Moses Majaliwa na bibi yake wamefanya la maana kabisa kuwapongeza harusi hawa. Asante. Sawa. Rafiki yake, asante sana. Hata amefanana kabisa. Watu walikuwa wananiuliza mimi MC, wale ni ndugu wale. Nikasema wale ni marafiki wale. Asante sana, asante sana. Kobe. Asante sana. Na nyuma yake ana shemeji yake. Haya, asante huyu. Mama Mesamini kutoka pale Batani, nawapongeza kabisa. Nasema amefanya la maana. Amesamini bemba lola kuno picha. Ona we. Ambatana na bwanake Doreen kutoka pale ile harusi ya juzi juzi ile. Ameenda Karashi huyu. Bwana harusi alikuwa amenisahau, nikamwambia mimi ndio MC wako. Asante sana. Haya, haya. Ndugu yako, eh? Bibi yako mkubwa. Haya, asante sana. Ni mkwe, bamkwe huyu. Bamkwe, dada yake huyu ameolewa na mtoto wa Afrika. Hayo najua. Asante sana. Bana Kuba, patie zawadi chaushe. Right? Asante sana mkwe. Madamu wajiandae hapo tafadhali. Asante sana. Kazi nzuri kabisa. Haya. Harusi, familia ya kwa bibi harusi wajiandae na zawadi. Haya, waje mara moja tuokoe wakati. Haya, mama angalia picha huku tafadhali. The Mwambas family wajiandae pia. Haya, mkulu yeye. Haya, mkulu wa Humphrey yeye. Namba ndugu yeye, mama hela la maana kabisa. Asante. Haya, yule naye ni dada yule. Haya. Asante sana dada yako na kufanyia kazi ya maana. Familia za Mwambas tafadhali waje hapa mara moja, za Mwambas. Namuona ndugu yangu hapa Bemaraka. Bemarika. Musheni Mlamu, eh? Ah, sawa. Hapa mshe sawa sawa, Bemarika. Haya. Kwenda. Haya, the Mwambas special request yao ni Christine Shusho, Adamu na Hawa. The Mwambas. Haya, the Mwambas tafadhali.
Sora napiga hivi mimi.
Christine Shusho,
Napiga hivi.
Adamu na Hawa. The Mwambas, tufunge hiyo chapter. The Mwambas tuko nayo, tuko nayo jamani. The Mwambas hawa. Jamii ya bibi harusi kutoka pale Mwadaha. Mzee Peter pia hapo miongoni mwao. Hawa the Mwambas. The Mwambas hawa.
Haikuwa rahisi tufike leo.
Ya jamii, nguvu hii ya nguvu hiyo ya Mwadaha, The Mwambas family, ambayo bibi harusi ametoka, yeye ni mjukuu wa pale. Mzee wangu Humphrey, ulichagua mahali pasawa, jamii ambayo ina mshikamano wa kisawasawa. Hapo hukukosea. Na furaha sana. Wengi ni wengi ni wengi, wengine hawakujitokeza na wengine pia wako mbali. Haya, tuna pause kwa picha.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wewe ndo mwandani wangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Yes.
tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki
Asante.
na
Asante.
Haya, endelea na wimbo huo huo. Amje mpokee.
Na hapa tulipo
ndio siku ya upendo na ongeza, nawe ongeza,
Cluster hiyo, hiyo ni ya cluster hiyo. Ya kwanza ni ya cluster. Alafu tuje na award.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu.
Haya, zawadi hiyo ya cluster hiyo. Humphrey na Esther.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tulee
Napokea. Watoto wazuri.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Ikabidhi zawadi hiyo. Haya, asante sana. Zawadi hiyo ni award nzima hiyo. Ruruma Ward. Mawesa Ward. Oh, maana yake huku ni kwetu Ruruma, imetoka kule Mawesa. Asante sana. Sub county hiyo, Rabai sub county.
Yakanukie, walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi,
wakaparangana, haikuwezekana.
Haya, anapokea vizuri kabisa. Humphrey na Esther.
Tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Asante sana, asante sana.
Na leo ni leo, mambo sasa ni
Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi tufike leo
Ona.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho. Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Haya, hiyo ni cluster hiyo.
Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu, suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sweetie, sweetie baby. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Haya, tunayo. Kazi hiyo.
Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na pongezi, nawe pongezi, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Haya, Esther teremshwa sasa, kainuliwe Humphrey naye. Hebu jaribu chuma hii.
Kidogo kidogo. Kidogo ni wa.
Sawa hiyo eh? Ampatie Esther naye jaribu kama ataiweza. Reverse kidogo Esther, reverse. Unaona, naona. Asante. Tunayo. Naona. Haya, safi sana hiyo. Chuma tupu hiyo. Good job kabisa. Ukitaka utengeze kama hii, namba ya simu ya huyu fundi mimi niko nayo, naweza kuniona
Jamani moyo, oh moyo, narira na uwe moyo, yo yo yo. Umetendwa mara ngapi? Umeumia mara ngapi? Umelia mara ngapi? Na bado hukomi moyo. Jamani moyo, oh moyo, narira na uwe moyo, yo yo yo. Hata sikapindi walumizwa moyo,
Oh, moyo.
Zafolika heri na sahau moyo, sukuma damu moyo, wangilega na shololesha, kukoma kwani moyo, wazia unaniondesha. Moyo wangu we moyo, moyo wangu we, moyo wangu we moyo, unalikonya moyo, nakala kushomere moyo, pea kapicha
Naomba unipoze kidonda, mkali aini nyonga, unanipeleka mbio, usinikimbize mbio, situlie moyo, usinipelekeshe mbio. We moyo we, we moyo we, we moyo we, unibembeleze moyo we, usinikandamize moyo we, jamani nibembeleze moyo we, aye.
Nakala kushomere moyo, pea kapicha kuona.
Mimi kwa majina naitwa Esther. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Ni Bwana mwenyewe amefanya, si kwa nguvu zangu wala kwa ujanja, lakini ni Mungu tu amenifanyia. Sikuamini hata mimi mwenyewe macho yangu, kwa sababu tumepitia changamoto nyingi, shughuli kuipanga si rahisi. Kuna wengi waliongea maneno ya kuvunja moyo, lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwetu mpaka leo tumesucceed. Mungu amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yetu. Katika kila jambo lenye tumepitia, Mungu amekuwa mtetezi wetu na mpaka akafanikisha jambo hili. Kwangu ninashukuru Mungu na ninasema ni asante sana, mbarikiwe nyote.
Asante Mungu. Mimi naitwa Humphrey na nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia kipenzi changu Esther, maana tulikuwa tangu tulipopatana mpaka saa hii mambo yalikuwa ni mazuri mpaka tukafunga ndoa.
Nangare je, shughuli tunao hatuna. Harusi si harusi, harusi nzuri na tuishangilie, wamependezana na wake Esther. Oh, Makazani na Ngare, harusi nzuri na tuishangilie, wamependezana na wake Esther. Mtoto Pretty ya furaha, harusi nzuri na tuishangilie, wamependezana na wake Esther. Harusi si harusi, harusi nzuri na tuishangilie, wamependezana na wake Esther. Oh, Makazani na